Bana, hii ni Legava TV na hapa tupo wilayani Kasulu, maeneo fulani hivi ya chuo cha walimu kwenye kijiwe cha bodaboda, na niko na jamaa yangu mmoja hapa, atajitambulisha kwa majina, yeye anafanya kazi gani na anaitwa nani. Lakini pia atatuelezea mengi ambayo yanahusu kazi anayoifanya kiundani zaidi ya, na hapa tupo maeneo yake ya kazi. Kama ilivyo ada, tunaendelea kuwaletea stori za kitaa ya mimi ni mwandishi wenu wa habari naitwa Tino. Hapa nipo maeneo haya ya chuo cha walimu. Sasa tutazungumza na kijana mwenzetu ambaye kazi yake kuu haswa ni kutoa huduma ya usafiri kwa wateja wake ambao anakuwa amewatega kwenye eneo hili hapa la kijiwe chake. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina wanaweza kupenda kuitwa Innocent au jina langu halisia kabisa naitwa Ivan.
Ivan au Innocent. Naona uko maeneo yako hapa ya chuo cha walimu ukijishughulisha na shughuli yako ya bodaboda. Unaweza ukatuambia kwamba ni shughuli ipi ambayo wewe kwako wewe nje na bodaboda ulikuwa unaona kwamba inaweza ikakufaa kuifanya nje ya bodaboda?
Kwa issue ambayo ya bodaboda, tofauti na bodaboda, hakuna issue ambayo nyingine iliweza kunifaa, kwa maana nimetoka shule nikapitiza kabisa kwenye bodaboda. Sio kwamba mimi sijasoma, mimi nimesoma, sema bado nimesubiri muda wa kwenda shule. Hapa.
Okay. Tunaona hapa unafanya kazi ya bodaboda na tungependa kujua kwamba ni katika shughuli ambayo unaifanya ni changamoto zipi ambazo huwa mnakutana nazo kwenye shughuli yenu hii ya kikazi, hususani kwenye swala zima la usalama, ni changamoto zipi huwa mnakutana nazo barabarani?
Katika changamoto ambazo tunazozipitia kwenye kazi zetu za bodaboda, example, unaweza ukambeba abiria wa kike ukambeba kwa, unaweza kumpeleka sehemu fulani, afu uweza akakulaghai kwa mapenzi ama kwa kitu kingine, ili asikulipe hela.
Kwa maana yake unamaanisha kwamba katika shughuli mnayoifanya huwaga mnakutana na wateja mbalimbali hususan wa dada, mnawabeba mwisho wa siku mkiwafikisha kwenye maeneo ambayo wanahitaji kufika, wanabadilika kwenye swala zima la malipo, wanahitaji kubadilisha pesa ile ambayo anatakiwa kukulipa akulipe mapenzi.
Ya kabisa.
Ya ndugu msikilizaji, kama unavyosikia, hizi ni moja wapo ya changamoto ambazo bodaboda wanakutana nazo, na imani sio mmoja tu, ni bodaboda wengi. Na mbali na swala hilo la wadada kutaka kuwaonga mapenzi pale ambapo mnapokuwa mmewasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda ni kitu gani kingine ambacho mnakumbana nacho kwenye shughuli yenu hii ambayo mnaokuwa mnaifanya bodaboda?
Kingine kinaweza ambacho kinaweza kikatusibu, unaweza kumbeba mtu ambaye yani huwezi jua ana kusudi gani kwako. Unaweza kumbeba mtu ambaye labda ana kusudi baya kwako. Aidha unaweza kumbeba ukampeleka sehemu fulani, kumbe ameshapanga njama labda unamfikisha huko afu washapanga njama ya kukupola na kufanya kitu kibaya.
Nini kifanyike au unawashauri nini bodaboda wenzako kwenye swala zima la utekelezaji wa majukumu yao kwamba wafanye nini ili waweze kuepukana na changamoto kama hizi?
Ili hapo kuepuka nili changamoto, kuna vitu vingine unaepukana navyo. Kwanza unaepukana navyo, kwa mfano labda example nilivyosema na nili masuala ya wanawake au ushawishi huo unaepukana nao kabisa.
Kuna matukio mengi sana ya kiuhalifu ambayo yamekuwa yakitokea kwa wilaya yetu hii ya Kasulu upande wa bodaboda. Bodaboda baadhi wamekuwa wakitekwa na kuuawa, lakini pia vyombo vyao vya usafiri vimekuwa vikiibiwa. Una lipi la kuambia bodaboda wenzako kuhusu matukio haya ya kiuhalifu yanapokuwa yametokea, na unawashauri wajilinde kwa namna gani ili kuepukana na changamoto hizo, kwa sababu imekuwa ikitokea matukio kama hayo na inasemekana kwamba wamekuwa wakitekwa majira ambayo ni ya usiku, hususan kuanzia saa 4 saa 5. Sasa una lipi la kuambia bodaboda kwenye swala hilo?
Hapo kwa sababu changamoto ili kwa ajili ya kuepukana na changamoto kwa bodaboda hapo itabidi kuenda kwanza na muda ili kuepukana na changamoto mbalimbali hizi ambazo za utekaji. Wengi bodaboda wengi tuliopo huwaga hatujali muda kufanya kazi. Huwaga tunaweza kufanya kazi kuanzia tunaweza tukaamka saa 11 tukafanya kazi hadi kama mwisho hadi kazi hadi kama saa 7 au saa 8 huko. Sasa hapo huo muda kwenye masuala ya muda anaweza akatokea abiria akasema nipeleke sehemu fulani, afu ndio muda ushaenda, akwambia nipeleke sehemu fulani au nipeleke maeneo fulani, afu ukaangalia mazingira yaeleweki, huyo abiria achana naye.
Ushauri ameotoa kijana huyu anayejihusisha na swala zima la bodaboda maeneo haya chuo cha walimu Kasulu.
Umetoa ushauri mzuri kwa vijana wote wanaojihusisha na shughuli ya kusafirisha abiria kwa njia ya pikipiki. Amesema kwamba ukihitaji kuepukana na changamoto za kiuhalifu hususan kutekwa ya kwa vijana wanaojihusisha na shughuli za bodaboda, ametoa ushauri kwamba tuzingatie muda, yani wazingatie muda wa kazi. Kuna muda ambao hastahili au kijana yote ambaye ni bodaboda hastahili kufanya shughuli ya bodaboda kutokana na muda, kwa sababu sio wateja wote wanaokuja ni wateja, wengine ni watekaji. Kama namna tulivyokuwa tukiona miaka ya nyuma, kipindi cha nyuma, matukio ya kiutekaji yalikuwa yakitokea, lakini kwa kipindi hichi serikali ya Mama Samia imekuwa ikihakikisha swala zima la usalama wa raia na mali zao ukifanyika kwa weledi kabisa, na wamekuwa wakishirikiana na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unakuwa uko salama, pamoja na bodaboda wakiwemo. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru watazamaji wetu. Unapatikana kwenye mitandao ya kijamii?
Napatikana mitandao ya kijamii na WhatsApp pote nipo.
Instagram unatumia jina gani?
Natumia Ivan.
TikTok?
Ivan.
YouTube?
Ivan.
Wewe YouTube au unatudanganya bwana. Levaga TV, na hapa ndio tunafika tamati ya kipindi chetu cha stori za kitaa. Kwa stori zingine kabambe kama hizi tukutane wakati mwingine, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare.